Tukiendelea na taarifa zetu, mrengo wa Azimio la Umoja umetangaza kwamba baada ya mkutano unaotarajiwa kufanyika hapo kesho katika uwanja wa historia wa Kamukunji, wafuasi watakuwa wakiandamana hadi katikati mwa jiji la Nairobi wakidai kuwa wana idhini ya kufanya mkutano wao katika uwanja wa Kamukunji kutoka kwa serikali. Mkutano wa Azimio siku ya Sabasaba, ambayo ina historia ya upinzani kuipinga serikali hususan utawala wa chama kimoja, unalenga kuishurutisha serikali kutupilia mbali sera zilizoko chini ya sheria ya fedha mwaka 2023.
Misururu ya mikutano ya mrengo wa Azimio la Umoja imekuwa ikifanyika hapa katika uwanja wa Kamukunji, uwanja ambao katika historia ya siasa za nchi una sifa ya kuwa chanzo cha mabadiliko. Siku ya Sabasaba ikikumbukwa na wengi kama siku iliyopelekea hayati Rais Moi kuondoa kipengee cha utawala wa chama kimoja nchini.
So Sabasaba Day means the people's power. So the day is so important because it represents the second liberation of this country.
Ndio kitovu cha upinzani cha mrengo wa Azimio dhidi ya serikali kwa kupinga sheria ya fedha mwaka 2023, na uwanja ambao wafuasi na viongozi wa mrengo huo wanadai kuwa ukumbi wa mwamko mpya katika kushurutisha serikali kuzingatia maisha ya mwananchi wa kawaida, hususan gharama ya juu ya maisha.
Sisi wana Nairobi tumecluster Nairobi, Lang'ata, Kibra, Dagoretti North, Dagoretti South na Westlands watafanya rally yao kutoka kule, na sisi kutoka huku Makamkunji, Starehe, Makadara na Embakasi, eneo za Embakasi 5 tuta converge hapa, na tukishamaliza rally ya kesho tutakuwa na maandamano ya amani kuelekea sehemu ya town ili kuweza kuona watu ambao wataungana na sisi.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga vilevile amewataka wafuasi wake kujitenga na matumizi ya mafuta na uendeshaji magari kama mbinu ya kususia sera na utozaji ushuru wa serikali. Kiongozi huyo wa upinzani amedai kupuuza serikali iliyoko, huku mazungumzo kati ya mrengo wa Azimio na Kenya Kwanza ikigonga mwamba.
Tuanze signature mpya, tuseme kwamba hiyo sovereignty na uchaguzi tuliwapatia, we are now withdrawing it and we are the people.
Mjini Kisumu, vijana na viongozi kutoka maeneo hayo wamesema wako tayari kuungana na wenzao kaunti ya Nairobi kuhakikisha serikali inashurutishwa kusikia kilio cha Wakenya.
The police in Kisumu, we always know that it is you who always come out to riot. We want to ask you to conduct yourselves peacefully, to conduct yourselves professionally, and also within the law as it is supposed to be.
Asasi za kiraia vilevile zinatarajiwa kuandamana hapo kesho, huku zikiunga juhudi za kinara wa Azimio na mrengo huo kwa ujumla. Asasi hizo zimeonyesha kwamba serikali imepuuza sauti ya mwananchi na kudai kuwa siku ya Sabasaba ni siku ya kuleta mabadiliko.
It is the people of Kenya united in telling President William Ruto and the Parliament of Kenya that they have put in place repressive, oppressive, and exploitative policies.
Viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja wamewataka wafuasi wao kujitokeza kwa wingi kuhudhuria mkutano hapo kesho katika uwanja huu wa Kamukunji, wakisema kuwa baada ya mkutano huo watakuwa wakiandamana hadi katikati mwa jiji la Nairobi kupinga sera za serikali ambazo wanadai kuwa zinawanyanyasa. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Kamukunji, kaunti ya Nairobi.